Demand imekuwa kubwa sana kutoka kwa fans wangu ambao ni diehard, wakitaka nifanye review ya trailer ya Moon Knight, na of course watu wangu hata msinge niuliza chochote kile, lazima ningetoa review ya hii first trailer ya series ya Moon Knight. Bana, kwanza special thanks kwa kakaangu anaitwa Chapo all the way kutokea Twitter huko. Of course kwa wale watumiaji wa Twitter wanajua Chapo ni nani, yani Sanuka na Chapo. Of course amefanya kitu kikubwa sana last time baada ya kuniwishi na kuambia washikaji kwamba bana kuna mwana fulani anafanya movies kwa Kiswahili yuko YouTube anaitwa Snash. Of course anafanya kitu kizuri sana na likawa ni boost kubwa sana kwangu kwenye upande wa Twitter. Kwa hiyo special thanks kwa kakaangu Chapo ndani ya Twitter kule. Of course amefanya kitu kimoja kikubwa sana. Sasa washikaji zangu, najua mna hamu sana ya kutaka kujua kuhusiana na Moon Knight. Moon Knight hii ni series mpya ambayo itatoka ikiwa chini ya Disney Plus, itaonyeshwa kupitia Disney Plus, ni series kutokea Marvel. Sasa watu wanatamani kujua Moon Knight ni nini? Moon Knight ni kitu gani? Usijali kwa sababu mimi nipo hapa na of course siku zote ninapokuwepo kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unaelewa kuhusiana na filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Na of course leo ni time ya kukwambia kuhusiana na Moon Knight. Karibu sana katika ulimwengu wangu. Mimi naitwa Snash. Hakikisha umekaa na mimi katika page yangu ya Instagram ambayo ni Snashtz, Twitter ni Snashtz underscore. Usisahau TikTok nipo pia natumia Snashtz kama vile kwenye Instagram, YouTube as usual Snash Tanzania ama Snashtz. Hakikisha tayari umesubscribe, chukua time yako, share kwa wenzako na wao pia waenjoy mambo mazuri ambayo wewe unaenjoy kutokea kwangu. Bwana, Moon Knight hii ni series mpya nimekuambia, ni series, sio movie, sio single movie, ni series lakini ni main series ambayo itatoka Machi mwaka huu hapa ikiwa chini ya Marvel. Ndani amecheza actor Oscar Isaac ambaye humu ndani anajulikana kama Steven Grant aka Mark Spector. Kwa nini na majina yote nitakwambia kwa nini, lakini ukisikiza trailer jinsi ambavyo ilivyo, humu ndani Oscar Isaac anajulikana kama Steven Grant. Anaonekana ni mtu fulani ambaye hapati usingizi, yani usiku halali, mchana pia ndo vile vile halali. Akiwa anatembea kuna vitu ambavyo vinamjia, anaona kama mizimu fulani hivi. Yani jinsi ambavyo yule Steven Grant maisha yake ni kama vile Venom alivyomuingia Eddie. Sasa jinsi ambavyo yeye alivyo Steven Grant ni kuna kitu ndani yake ambacho pale ambapo usiku mwezi unaandama kabisa ndio iko kitu kinatokea ambayo ni kama mzimu, kwa hiyo unamvaa and then ni anakuwa huyo Moon Knight. Sasa Moon Knight huyu ni superhero, yani ni fiction character ambaye ni superhero. Ukiangalia jinsi ambavyo trailer ilivyo, kuna sehemu fulani ambapo yule Steven Grant alipokea simu, ni moja kati ya vitu vyake vya zamani sana, alienda akachukua simu yake. Baada ya kuchukua simu yake, kuna sauti ya mwanamke ambaye anamwambia kitu kwa kushangaa, anaonekana kama vile hawakuwasiliana muda mrefu, na yule mwanamke amemuita kwa jina la Mark, hakumuita kwa jina la Steve. Na pale ukiangalia kwenye trailer, yule Steve mwenyewe anashangaa, kwa nini unaniita Mark?
Yeah.
Oh my God, you're alive. What's wrong with you, Mark?
Why did you call me Mark?
Sasa ili kuelewa kuhusiana na story ya Moon Knight, kama umesoma vizuri vitabu vya comic ili kumuelewa Moon Knight ni mtu gani, nimekuambia humu ndani amecheza actor Oscar Isaac ambaye anajulikana kama Steven Grant, lakini pia anajulikana kama Mark Spector ambaye maisha yake ya awali kabisa anaitwa Mark Spector. Story yake ni kwamba huyu ni former Marine, lakini pia ni former CIA ambaye baadaye akaja akawa ni mercenary. Wakatoka wakaenda Sudani akiwa na mwenzake mmoja anaitwa Raoul Bushman ambaye na yeye pia ni mercenary. Wakaenda Sudani kwenye mission ambayo baadaye yule Bushman akamuua dokta mmoja anaitwa Dr. Auren. Baada ya kumuua akataka kumuua na mtoto wake wa kike pia anaitwa Marlin Auren na pamoja na wenzake, kitu ambacho yule Mark hakupenda, ikabidi awaokoe yule mtoto wa yule dokta pamoja na wenzake, lakini wakapigana sana kati ya yeye na Bushman. Wakati wanapigana, kwa bahati mbaya Bushman akamzidi nguvu Mark, kitu ambacho alimpiga sana, ikafikia hatua sasa Mark ni kwamba alikufa kabisa, ila kuna mtu mmoja anaitwa Khonshu ambaye huyu ni Egyptian god ambaye ni mungu wa mwezi wanasema, ambaye yeye baada ya kumuona sasa yule Mark amepigwa sana na hatimaye ikawa sasa kama ameshakufa, akamfufua kwa dawa kwa uwezo wa mwezi. Kuna vitu ambavyo alifanya, akamfufua, akaja akafufuka. Baada ya kufufuka akawa na akili nyingine, akawa ni mtu mwingine, akaanza maisha mengine kama Steven Grant. Ndo akarudi kwenye maisha yake, akawa anafanya kazi museum kama ambavyo umeona katika trailer pale, anafanya kazi museum. Lakini sasa akawa anasumbuliwa na vitu. Baadaye akaja akaona kuna vitu vinamtokea. Kwa hiyo yeye yule mtu ambaye alimfufua kwa sababu alitaka awe ni Moon Knight. Baadaye Pale ndo unaona jamaa sasa katika trailer unamuona kuna vitu ambavyo vinamtokea, anakuwa ni mtu mwingine kabisa akiwa na hizo costumes, macho yanakuwa tofauti kabisa. Hiyo ndo story ya Moon Knight. Kwa hiyo alifufuliwa ili awe Moon Knight and then aje kulipiza kisasi. Of course Moon Knight kazi yake sio kulipiza kisasi, ni kuwatetea watu ambao wanaonewa. Kwa hiyo hiyo ndo story ya Moon Knight kwa kifupi, ili kuelewa Moon Knight ni mtu gani. Na moja kati ya power ambazo anazo Moon Knight, anaweza kunyonya maisha ya mtu mwingine. Yaani akimchukua mtu anaweza akachukua uhai wake. Hizo ndo nguvu ambazo anazo Moon Knight. Of course ni series nzuri sana ambayo itaonyeshwa kupitia Disney Plus. Vyema ni kusubiri pale ambapo itatoka, utaelewa vitu vingi sana. Sijajua kama Marvel wataipeleka sawa na comic ilivyoandikwa ama watatwist kidogo, kwa sababu Marvel wana tabia ya kutwist kidogo story. Though hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa nasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umekaa na mimi katika page yangu ya Instagram pamoja na TikTok. Kote huko natumia Snashtz. Twitter ni Snashtz underscore. Bana, asante sana.